Mji kunradhi wa Thika wamejitokeza kupinga ugeuzaji wa mji huo kuwa mji wa kiteknolojia almaarufu Smart City, mpango ulioanzishwa na serikali ya kaunti ya Kiambu chini ya gavana Kimani Wamatangi, huku wakilalamikia ukosefu wa ushiriki wa umma na hofu ya kupoteza ajira ikiwa mradi huo utatekelezwa.
Kufuatia mkutano na viongozi wa zamani na wawakilishi wadi walioungwa mkono naye Gavana Wamatangi katika hoteli moja kaunti ya Murang'a, Gavana Wamatangi alitangaza mgao wa shilingi bilioni 10 kwa ushirikiano na utawala wa kitaifa kwa kukamilisha mradi wa Smart City, hatua inayokabiliwa na upinzani kutoka kwa wafanyabiashara wa ndani wanaodai kutohusishwa katika uamuzi huo. Wakiongozwa na Joshua Kariuki, wafanyabiashara hao wanadai ushirikishi wa umma kabla ya kuidhinisha mradi huo. Kariuki pia amesisitiza kuhusu kuandaa maandamano ikiwa matakwa yao hayatasikilizwa.
Na hatuhusishwi Smart City ikiletwa Thika. So ndio tunakataa hiyo maneno ya Smart City until tuhusishwe na tuelezwe vizuri hii Smart City inaanzia wapi ifike wapi, hii Smart City inatengenezwa na design gani. Tutaandamana kutoka leo hata kama ni mpaka kesho kutwa, hata kama ni mpaka kwa Mungu tutaandamana.
Esther Wamboi, mfanyabiashara mwingine, amekashifu madai ya maafisa wa serikali ya kaunti kuwahusisha katika mikutano iliyofanyika kuhusiana na mradi huu, huku akiyataka mazungumzo ya wazi ili kulinda biashara za ndani.
It has come to our notice that there has been meetings that have been met saying that we have agreed that this town becomes a smart city. I want to clarify that we have not been invited, we have not been told about those meetings, and we have been told that we have agreed that Thika becomes a smart city.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Thika, Kentams Mwangi, ameunga mkono hisia zao akisisitiza umuhimu wa ushirikisho wa umma katika zoezi hili. Kentams pia amewahakikishia wafanyabiashara hao kutohamishwa kutoka maeneo yao ya biashara na kuwa watarejea mara moja baada ya ukarabati wowote. Vilevile, ameelezea kuwa ukusanyaji wa maoni yao kuhusu suala hilo umeanzishwa.
Wao wanasema ni vizuri pia wahusishwe kwa kila jambo. La pili, isikuwe ya kwamba city ikija wataondolewa mahali wanafanyia biashara zao. Jambo la tatu ni ya kwamba wawekewe rami kwa hizi barabara, kwa sababu naona venye zimebambuka. Hii wiki yote ni wakati ama ni wiki ya kupeana kila mmoja maoni yake. Kwa hivyo wana bodaboda wako na nafasi ya kwenda kutoa pendekezo lao. Wa hawkers pia wako na nafasi hii wiki ya kupeleka pendekezo zao. Pia hawa wanabiashara wote wadogo wadogo, hii wiki yote hata leo mnaweza andika pendekezo lenu, tunapeleka kwa kaunti.
Upinzani kutoka wafanyabiashara wa Thika unasisitiza umuhimu wa ushiriki na mazungumzo ya jamii katika kuunda mipango ya maendeleo ya mji. Ernest Karani, Runinga ya KU.